Yaani iko hivi, nimekuja na kijana wangu katika mazingira yao kuzurura zurura naye kutembea kwenye kazi zako akakutana na binti yako. Akamtia mimba.
Je, huyu mdogo wako katika pita pita yake na binti yangu alivyokutana hajawahi kumwona hata siku moja kavaa nguo za shule? Yaani unakuja kiurahisi rahisi tu unaniambia eti katika pita pita yake kakutana na binti yako kamtia mimba. Alikuwa juu kama huyu mwanafunzi?
Sawa bi mkubwa, japo yani hiyo ni bahati mbaya imetokea, emergency imetokea. Ndio maana bi mkubwa nimekuja hapa ili tuongee kiutu uzima tuyamalize hili tatizo.
Mimba mwanangu ndio ulikuwa unayataka wewe, si ndio?
Hapana mama.
Sasa kama huyu mwanangu utampeleka wapi? Mwangalie mwenyewe alivyopauka.
Nisamehe mama.
Hivi tufanye hivi, wewe huyu mwanao, mimi mwanangu ndo huyu mwanangu kamtia mimba mwanao, wewe ungelichukuliaje?
Sawa, lakini imetokea. Kwa hiyo ndio maana nimekuja ili tuongee kiwema, tujue tunafanyaje, tulisave hili tatizo.
Ile tatizo haliwezi kusivyo. Huyu kwanza nimpeleke jela miaka 30.
Bi mkubwa, hemu muangalie vizuri yule kijana.
Namuona.
Bado mdogo sana afu yani katika familia yetu sisi tupo wawili tu. Kwa hiyo mimi nilikuja hapa tuongee bi mkubwa kiutu uzima ili tujue tunalimaliza vipi hili tatizo.
Ah, wewe ulikuwa unatakaje labda?
Yaani nakusikiliza bi mkubwa ili mradi tuongee, yani mimi naona kama mimba hii tungeitoa
Naongea.
ili tatizo lisingeendelea kweli bi mkubwa.
Si ndio sasa ndio fundisho. Yaani mimi nimtoe mwanangu mimba. Mwanangu wa kwanza nimemkosa na huyu nije nimkose. Mimi nimtoe mwanangu mimba.
Bi mkubwa. Yaani hivyo bi mkubwa, yani sijui hapa ni yani ndio hivyo bi mkubwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu tujue tunafanyaje katika tatizo hili lisifike mbali nikamkosa mdogo wangu. Najua bi mkubwa ana ghadhabu sana hapo ulipo. Kwa sababu
Mimi nilijua labda mwanamume akija hapa mwanamume. Leo anakuja huyu. We kijana. Hivi wewe katika mawazo yako na fikira zako ulifikiria nini mpaka kuja kumtilia mimba mwanangu? Eh? Uogopi jela eh? Au ulikuwa unampa nini wakati nilikuwa namlisha mwenyewe? Kuna siku shampa hela nenda kanunue nyama ule na mamako. Ila
kwa hiyo mama, tunafanyaje?
wewe ulikuwa unataka ufanyeje? Huyu mimba hatoi.
Kama nilivyokuambia tu mamangu.
Huyu mimba simtoi. Na kuanzia hivi sasa mnapotoka hapa nataka huduma ya mwanangu. Nijue mwanangu mtamhudumia vipi.
Bi mkubwa, kuhusu hilo halina shida kwa sababu nitaongea na ndugu yangu ili tujue tunafanyaje.
Kila siku shilingi 10,000 asubuhi ije hapa.
Bi mkubwa, naomba tusaidie 10,000 kubwa, kwa sababu mwenyewe ukiangalia sina kazi. Kwa hiyo naomba tusaidie.
Ila mliamua tu kucheza mchezo mchafu. Ila
Bi mkubwa, kuhusu hilo usiwaze kabisa. Nilikuwa naomba hata kwa siku tu tunakuletea 3,000.
3,000, 3,000 nyingi.
Sawa, ni hela ya kawaida lakini kwa uchumi naomba kwa hali hiyo ngumu naomba tuje kwa siku tunakuletea 3,000.
Haya niletee.
Mimi nashukuru bi mkubwa kwa msaada wako. Asante sana.
Baba, yaani katika siku ambazo nimeamka na mudi mbaya ni leo. Unamkumbuka yule kijana ambaye alikuja hapa nyumbani? Akasema kuwa ana shida ya hela. Sawa. Lakini cha ajabu mpaka dakika hii zile hela zangu sijazipata. Na yule baba akaniambiaje nichukue hela 200,000 nimwazimishe. Haya, mpaka hivi leo hii hela yangu ina takriban ya miezi 3 hajaniletea. Alafu nikaangalia mazingira mtaani simuoni. Alafu nikija kuangalia we baba ndio uliomdhamini.
Hajakugaia hela?
Hajanigaia mimi hela.
Mbona mimi nilimkutana naye amedai kwamba hela ameshakugaia,
Baba hajarudisha hela. Unajua jinsi gani mwanao anavyohangaika? Baba, sitaki mchezo kwenye hela yangu. Tena sitaki kabisa, usije ukaniona mimi mtoto mbaya.
Yaani hiyo pesa hajakuletea?
Hajaniletea.
Yaani wewe sio ya kuvaa nguo hizi kabisa yani. Choo kwangu wewe, nyumbani kuna magari kibao wani unachagua tu hata kuendesha ipi.
Haya basi sawa.
Sawa vipi sasa? Eh? Umesikia sasa?
Mm.
Ujue we mzuri sana ujue. Si unatambua hilo?
Alafu yani wewe sio kuvaa zile, yani unabidi uingie sehemu Mlimani City, unaingia na gari yako Crown, kutembea Dubai, cheki ngozi nywele sata saluni uendi. Vipi sasa kuhusu mchongo wa namba sasa unanipa au?
Nitakupa ndio.
Fanya hivyo, mimi kwetu maisha mazuri. Wewe unakaa unavaa vitambaa hivi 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 mbili mbili, eh. Unavaa matisheti yashachoka. Njoo kwangu wewe nikupeleke dukani na kuchange juu mpaka chini. Wewe sio kuwa na ya kutovaa viatu design hivyo. Eh?
Baba ndo umeenda hadi kwenye viatu vyangu.
Eh, sio unavaje viatu hivyo mimi na hela. Mimi niko vizuri, mimi naweza kukubadilisha wewe maisha yako yote. Nikakupa hata nyumba Kigamboni.
Kweli?
Eh. Mimi na maisha mazuri sana. Sasa sipendi kujionyesha tu.
Hajanigea hela na sijaonana naye tangu siku ile alipokabidhi zile hela, haonekani.
Da? Sasa ngoja kwanza nijaribu kumpigia simu.
Call from +255 693 220 472.
Nani tena anapiga huyo eh? Halo.
Halo. Nani Momo? Vipi kijana wangu?
Ah, mzee shikamoo.
Ehe, ile amana ya watu niliyokudhamini hapa vipi kwanza? Ulimrudishia yule? Mbona anadai hapa haujampa?
Ah, wewe tayari nimeshamlipa huyo. Subiri kwanza nitakupigia, nipo kwenye kikao mara moja hapa. Ah.
Ah, nimekata.
Baba unaona? Baba unaona? Unaona alivyokuwa mshenzi kijana eh? Unaona eh? Mimi nataka hela yangu. Wewe ndio uliomdhamini yule kijana. Baba mimi sikuelewi. Alafu wewe ndio uliomdhamini. Yaani sikuelewi kabisa, tena sikuelewi baba. Usitaki nikuvunjie heshima saa hizi.
Sasa sikiliza mwanangu, cha umuhimu hapa uende kwake kwanza, hapa kwa mzee nani hapa? Hapa jirani hapa kwa huyu mzee nani huyu?
Kwa nani? Kwa mzee nani?
Kwa mzee jirani hapa huyu.
Ah, hapo kwa mzee Magoma.
Ehe, kwa Magoma hapo hapo.
Sawa. Mimi nitaenda. Ila nikimkosa baba nitakachokuja kumfanyia hata kuja kuamini katika maisha yake.
Nenda kutana naye, kama utamkuta, kama hujamkuta basi tutazidi kumpatia, tutajua tunafanya nini. Hela yako utapata tu mama.
Baba, yani narudia tena.
Hakuna kijana nilikuwa namuamini kama yule. Usiwe na wasiwasi mwanangu.
Yaani nitakuja kumfanyia kitu kibaya. Mimi nitamsafiria nende zangu Nyasa huko ziwani huko. Hela yangu mimi inaniuma. Tena inaniuma sana. Baba mimi sielewi ujue. Tena sielewi kabisa baba, unanielewa eh?
Usiwe na wasiwasi mwanangu, usiwe na wasiwasi.
Sawa, mimi nitaenda.
Kwani unadaiwa?
Ah, kuna mzee mmoja tulifanya deal moja la container, hoja niingiza mzigo juzi hapa magari kutoka Dubai. Kuna gari kama 8 hivi zilikuwa used. Kama unazipata zile Alphard. Sio unazipata hizo gari?
Ni mwezi hata sijui magari.
Ah, kuna gari fulani Alphard, kwa hiyo kuna kama milioni 7 hivi sijamalizia kumlipa. Kwa hiyo ananiambia deal lake. Mimi namlipa muda si mrefu. Nikitoka hapa napita benki namlipa. Kwa hiyo pesa kuhusu mchongo wa namba huo.
Nakupa.
Mtu wa namba, wewe unasheji hivyo.
0 7 85
0 7 85
24 55.
24 55. Nzuri mashallah mtoto. Sasa nikusindikize au? Nitakuja hapo mwisho 80.
Haya.
Vipi sasa nikusindikize au? Ah, basi poa basi.
Bye.
Ah, poa. Salime mama.
Haya.
Nayo huku familia haieleweki, mama naye kutwa madeni, kaka amezidi naye uni, AMEYATIMBA, hata sijui wai kwa nini.
Rema. Hivi kweli haya maswali ni ya kukosa wewe mtoto? Ndio nini sasa hii? Eh? Yaani kama mtihani wapo umepata 0. Eh? Mtihani wapo umepata 7. Yaani nikiangalia humu hakuna maswali ambayo unaweza wewe ukafeli. Mimi sikupewa shule wewe. Alafu unapoongea mimi naomba uniangalie, umesikia? Sikupewa tuchani mimi wewe.
Mimi najiminya. Nasema mdogo wangu nataka nimpeleke shule asome, nalipa hela tusheni, nakupa hela nzuri ili usikae na njaa shuleni, alafu mwisho wa siku nakuja kuniletea madudu. Kikweli yani saba. Lema saba. Unajua mtoto unanitia hasira wewe. Yaani mimi kaka unapambana, alafu mwisho wa siku unakuja kuniletea mazilo. Nini sasa nini? Ah, niambie una shida gani? Nieleze una shida gani? Hauli. Hauvai. Sasa shida nini? Shida nini? Ah, nieleze shida nini, kwa nini unafeli sasa? Kitu gani ambacho mimi sikufanyii? Kipi ambacho mimi sikupi wewe? Mpaka unaniletea mimi madudu kama hii saba, eti saba. Yaani eti maswali yenyewe ya kijinga, yani ya kijinga ambayo ulokosa huko. Yaani unavyoniangalia hivi unatamani nikupige mibanzi, unanitia hasira sana wewe mtoto wewe. Usinipandishe hasira kichwani. Ah, uko umefanya nini sasa hapo? Ah, niambie sasa shida nini? Sasa nisikilize nakwambia. Ah, shika madudu yako. Shika. Na nakwambiaje, pepo inakuja nataka ufaulu. Leo hakuna kutoka. Utakaa ndani usome. Na pepa inayokuja nataka ufaulu. Umeelewa? Ndani. Tembea.
Dadangu nimekupeleka shule usome, lakini unafanya ujinga. Dadangu nimekupeleka shule usome, lakini umeshika mimba. Sasa kwa nini umekatisha malengo yako mapema? Oh, AMEYATIMBA na huku familia haielewi.
Mbaya, unajua
Sasa sikia. Ah bwana, chumba bwana nimekiona kiko vizuri sana bwana.
ndio.
Sasa jua hakivuji kweli kile?
Ah, kila kivuji. Sababu mimi nyumbani pale nimeishi sana ni muda mrefu.
Hakivuji. Ah, basi poa, mimi nimekipenda.
Ukiwa umekielewa.
Kabisa ni kikubwa, kina nafasi, afu bei che yani.
Ndio.
Nimekubali sana. Unajua hata mimi nataka nihame huko bondeni kwa sababu watu washanizoea sana. Kujuana juana na watu najua sometime.
Ah, ndio.
Kwa hiyo mimi moja kwa moja nishakipenda, nitalipa, nitahamia tu.
Wewe umekielewa.
Kabisa yani.
Da, sema hamna noma kwa sababu nikishakielewa kitu kimoja nitakuelekeza ndugu yangu.
Ah.
Yule mama yule.
Ndio.
Yule mama mimi namjua vizuri, ni mama yangu yule. Yule mama ana mtoto huyo mmoja.
Ah. Moja.
Sasa unapojaribu kuishi naye, mchukulie kama nani? Kama mama yako. Kwamba unapoishi naye ishi kwa uzuri, yani kwa wema.
Eh.
Unapopata hela ya kodi, hela yake mtimizie kwa wakati.
Kwa wakati. Ah, hiyo mbona haina shida hiyo?
Hiyo usiniangushe.
Ah, hiyo haina shida, hiyo imeisha kabisa hiyo.
Hamna noma.
Mimi kwa sababu nimekipenda, hata jioni sasa hivi nachokoteni pale kwa mwanangu, naenda kukodi, nachukua vyombo na hamia. Ah.
Na mimi utoniangusha.
Sitakuangusha mwanangu.
Au sio?
Kwa basi mimi nashuka maskani hapa.
Na mimi naingia kwenye mtaani mara moja.
Basi poa, mida mida basi baadaye mimi nikokoteni nitahamia pale.
Poa basi, hamna noma.
Hapo.
Karibu baba.
Ah, asante sana.
Karibu sana. Hii nyumba mimi yangu, nyumba ya urithi wa mume wangu, lakini nilikuwa na watoto hawa wa kike na wa kiume.
Wawili.
Sasa yule wa kiume unajua tena vijana katika pita pita yake, sijui kaenda South Africa, sijui kaenda wapi, mimi habari sina mpaka leo mwanangu sijamuona. Basi saa ingine roho inaniuma. Ila sema ujue mzazi kwa mtoto lazima roho itakuwa inaniuma, sababu mwanangu ni miaka mingi. Halafu kingine baba yangu, mimi sina masharti makubwa kwenye nyumba yangu. Mimi masharti yangu ni umeme, maji, nani vifaa vya kupigia deki chooni, na kingine cha umuhimu, sitaki tena leo kaja Mwajuma, kesho kaja Ashura, kesho kutwa umekuja na si wazuri, tondogo umekuja na sina hamu, mara umekuja na sijali. Mama sijakaa vizuri, kaingia sina hamu. Mama watu vurugu vurugu vurugu. Mimi hapa kama mwanamke wako sijali, sijali huyo huyo. Sitaki watu wakaja kupigana hapa wakaja kuuana, nikachukuliwa mimi bi mkubwa, ugoro wangu nikaenda kuvutia kituoni. Sitaki babangu. Mimi mambo yako yakiwa hayo, kukurudishia kodi yako sio ni tabu. Yangu ndo hayo mwanangu.
Mama, mimi nimekuelewa bwana. Ah, mimi nikutoa wasiwasi tu kwamba kwanza mimi sina tabia hizo.
Za kubadilisha badilisha hao. Sio mambo yangu kabisa haya. Na kitu kingine nilikuwa naomba kuuliza kwenye swala la umeme hapa. Umeme unalipaje hapa?
Kwa sisi maskini umeme kwa mwezi shilingi 10,000. Maji kama dola, mwezi anapanda, mwezi anashuka. Naweza kukwambia mwezi unipe 5,000 baba ya maji. Mwezi unakuja nikakwambia nipe 4,000 ya maji. Mwezi mwingine nipe 3,000 ya maji kutokana na bili inayokuja. Siwezi kukwambia maji shilingi 20,000 na wakati bili hapa imekuja shilingi 15,000, tuko watu kama unavyotuona, alafu nikubambikize wewe, sio kweli mwanangu.
Basi naona hamna shida. Asante sana.
Haya baba.
Asante sana.
Haya. Ulienda wapi?
Ai, nilienda huko kunyoosha miguu, maana hapa ndani kwenye panachosha.
Ungekaa hapo mwanangu uone urembo.
Urembo gani tena?
Si mpangaji kaingia.
Hey. Huyo mpangaji mpya jamani, hata kufuli hapo.
Wewe uona hao mambo alokuja nayo.
Yukoje?
Hilo godoro umeliona? Mkeka mkubwa huu.
Ai mama.
Ha?
Mkeka jamani, mkeka mkubwa.
Huu mkeka mkubwa mwanangu. Hapa tujiandae tu kumpeleka hospitali kavunjika mgongo.
Si makubwa.
Mama sijamuelewa yule baba hata kidogo, na sijui kwenye kipande cha kodi katutalipana tena.
Sasa na ulimkubaliaje mama jamani? Unamjua mtu wenyewe uchuka mbaya, unajua kumkubalia jamani, godoro hata mkeka mkubwa jamani.
Hey. Naona tena mzigo wangu kwenye kula sijui itakuwaje.
Kazi kweli kweli.
Katoka hapo ndo ananiaga mama, mimi natoka kwenye mishemishe. Utasema yule kama haokoti chupa anachimba mashimo ya taka.
Ai.
Alivyojilambwaza wewe umemsikia?
He.
Vipi hapa? Ngoja. Ehe, hiyo nini sijui maji, umeme. Mimi tena kwa basi nakwambia maji umeme 10,000, lakini sijui yule baba kama atatoa. Hiyo mimi sijalijua.
Na yeye mama yangu nakuona hapa kwa jilimbwasa mwenye kichwa kikubwa alipata.
Kwanza picha inaanza kila sana naambia mama, we mama we. We mama we. We mama, akashakuita mama mara tatu utamdai kodi kinguvu.
Ai, kwa swala la kodi. Hela na umama wapi na wapi?
Nitamuonea huruma kashaita mama. Mama naye anakosa kuwa na huruma.
Ai, mimi kwa upande wa kodi kwako, lakini maji umeme atatoa. Simuonee mtu huruma.
Wasubiria wao wanawake zake wanaokuja wakina sina hamu.
Ui, kwetu jamani, wapangaji wengine vichefuchefu.
Halo. Ah. Ah.
Na mimi sijamuona, ngoja nimuone. Nitamcheka.
Hata usimcheke. Baba anaelekea na miguu vile hatari, usimcheke mwanangu. Usimcheke.
Kazi kweli.
Akikupiga kichwa kimoja utasema umegongwa na kijiko.
Sio unavaje vitu hivyo, mimi nina hela. Mimi niko vizuri, mimi naweza kukubadilisha wewe maisha yako yote. Nikakupa hata nyumba Kigamboni kubwa.
Kweli.
Eh.
Wewe.
Timba ameyatimba, ameyatimba,
Mbona una haraka ya kwenda kwenye video nyingine? Tulia, usitoke kwanza, kuna kitu umesahau. Nisikilize kwa makini, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kabla hujaenda kwenye video nyingine. Then ingia kwenye YouTube yetu, andika ANS Film, utaona video zetu. Na ili uwe wa kwanza kupata video zetu, ili uwe wa kwanza kupata madambudambu yetu, basi we subscribe pale. Usiwe na haraka, usiwe na mapepe. Stay tuned, kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja. Asante sana kwa kutazama.